Aje? Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua tunarudi shule?
Eh.
Unajua tunarudi siku gani?
Kesho.
Sasa wiki. So, mimi nilikuwa nadaisha aje? Hebu tupatiane nini ushauriano man. Juu mimi kusema ukweli, mimi hesabu ilikuwa inanishinda shule man. Sijui unaweza nisaidia aje ili nikirudi shule hii hesabu nikuwa akili sana nayo man. Juu mimi naona hesabu ilikuwa inanishinda sana.
Kwanza kitu ya kwanza nafaa utoe school fees. Unaona?
Hapana, school fees sio shida man. Sikiza.
Eh.
School fees sio shida. Shule nalipa school fees kila siku, ananilipia kila siku, nalipa. Hakuna siku nishairudishwa nyumbani. Lakini sijui mbona hesabu inanisumbua hivyo man. Eh?
Sasa kwani nikuulize, kwani mimi ni mwalimu wako ndo nisaidie?
Yeah. Hapana, si mwalimu, lakini unajua sisi ni wanafunzi, inafaa ushauriano. Unaona tu hiyo wakati tunarudi shule inafaa ushauriano man. Unaona? Inafaa ushauriano. Eh. So vitu kama hizo inafaa kusaidiana man. Nisaidie okolee tu man. But then niulize, wewe utaenda kwa shule gani kwanza?
Ni siri.
Hey man, hii mimi nasikia ni kama nitaenda kwa shule ya chini juu sasa unajua nitaenda kwa private man. Juu nasikia private watoto wanapita sana mtihani man. Eh.
Sasa
Yeah.
ukikuja shule yetu najua unajua si unajua shule
Mm. Kwani iko juu na pesa ngapi? Eh.
ya private hawezi pata mtu amekuja kwa sasa wewe fanya aje?
Eh.
Ukikuja ambia hata mama yako akupatie down.
Inakwanga pesa ngapi kwa tamu kwanza?
20,000.
Oi man. Sasa nitakuwa nimeuza kwetu kila kitu imeisha.
Siri.
Hai.
Si
Hivi imagine mimi naona hizo pesa ni mingi but unajua juu ya kutaka elimu itabidi ni show my mother, my father nikuje kwa hiyo shule.
eh.
Juu by the hiyo shule mimi nimeisikia inapita mtihani sana man. Nataka pia mimi bana ni improve man.
Si utafanya kazi ya mahindi ya kuchoma alafu si unajua utapata
Hai man. Unajua sasa hiyo shughuli ya kuchoma mahindi ya man pia hailipi, watu wanakopa, na hiyo wakati na kurudi shule, imagine tunafungua shule lakini hakuna kitu nimepata man. Siwezi kudanganya.
ama uanze kuuza unga namba 2.
Ah.
Unajua watu
Sasa unajua man, mimi nataka elimu kwanza, unaona? Mimi nataka elimu. Unaona? Natafuta elimu kwanza man. Mimi natamani kusoma man, at least hata nikuwe number one, lakini siku zote nikienda shule huwa najikuta nimepata namba 5, nimepata namba 10. Hata wakati najaribu hata at least nimekalia mtihani, nipite mtihani, lakini sioni, sijui inakuwa na shida gani man.
Ama umerogwa na hawa
Mimi nashangaanga, by the way nasikianga kwa hiyo shule niko kuna watoto wako Illuminati wengi sana, kuna watu wako nini wengi sana man.
ancestors wako
Ni wachawi sana man.
Illuminati. Si kwani wewe kwa tribe yenu wako gangi gangi,
Yeah. Hapana basi unajua kama hujazaliwa kwa familia yenye si wachawi, wenye wanaamini Mungu ni different na wenye wako wachawi, unacheki.
lakini si Waluhya wanaonekananga ni wachawi.
Lakini man, hapana man, mimi sioni kitu kama hiyo man. Eh, mimi sioni kitu kama hiyo.
Nyinyi mnaonekana ni wachawi. Sasa unajua hata ukitaka kupita mtihani inafaa uende kwa ancestors, uende umeditate, uongee na ancestors and then watakusaidia, lakini mimi siwezi kusaidia.
Eh. Eh. Hey, man.
Mimi niko na roho mbaya bro.
Sasa unajua si roho mbaya, unacheki. Inafaa hata kama ndio nimekubali uko na roho mbaya, lakini inafaa kuni advise. Naweza fanya aje ndio mimi nipite mtihani pia? Naweza fanya aje nikirudi shule nipite mtihani man? Juu mimi naona bana, hii masomo mimi naona imenilemea, lakini mimi nimetamani kusoma tu man.
Mimi siwezi kusaidia.
Sasa man, umekataa huwezi nisaidia. Sasa hadi fanya hivi basi. Hebu tuende hivi. Juu sasa unajua mimi nilikuwa naomba ushauri kwako, lakini mimi sioni kama unanisaidia man.
Mimi siwezi kupea ushauri yoyote. I'm not a kind person. Unaona? Na mimi naenda shule kujisomea, si ati nikuje kufundisha, umeona?
Seriously man. Hai man.
Unasikia? So ukifanya venye nimekuambia utapata education fiti, umeona?
Sifanye hivyo manze. Eh?
Utakuwa na knowledge.
Hebu tupitie hapa. Tupitie hapa hivi.
Sikia?
Eh.
Eh.
Yes sir.
Eh.
But naweza pata mtu mwingine maana anaweza nipatia ushauri. Manze, eh. Siwezi pata. Sasa kama naweza kosa kupata naweza pata aje? Kuna mahali naweza pata? Lakini maana mimi nimeona wewe ni mbaya. Juu sasa kama huwezi nipatia ushauri yenye inaweza nisaidia. Kama huwezi nisaidia, kama hutaki kunipatia ushauri man, yenye inaweza nisaidia mimi, tutaenda aje sasa?
Ah, ndio nimekuambia fanya aje.
Eh?
Enda kwa mganga and then
Ah, maana sasa unajua ukianza kuniambia mambo ya uganga maana hapo uganga tena maana.
ndio. Itabidi.
Mimi natafuta elimu, si uganga, si uchawi. Mimi natafuta kusoma, mimi naamini Mungu kusema ukweli.
Hata shule yenu tunajua hao watoto. Venye unaona si unapata wako hao wa utajiri.
Eh. Mhm.
Si hata ukienda kwa Illuminati,
Hebu tusimamie hapa.
uwaambie wakufanye kuwe milionea.
Ile manze.
Eh.
Unasema kuna Illuminati. Okay guys, hii imekuwa video. Tunashoot video nikidhani mmecheki manze. Kama mimi msanii Rose Wekati. Ingieni pale kwenye YouTube channel Rose Wekati, subscribe channel yake. Ingia kwa YouTube yangu Shua Boy, subscribe channel ya Shua Boy manze. Nawapenda mafans wangu, na hii pia tulikuwa tunatoa video ya watoto kurudi shule manze. Hii ni ushauri tulikuwa tunawapatia. Na hii story zote za tumepiga hapa hivi zimekuwa story za uongo manze. Ya shule ndio imekuwa ya ukweli.
Ndio.
Illuminati, sisi hatuamini Illuminati wazee, tunaamini Mungu.
Ndio.
So subscribe channel ya Shua Boy, subscribe channel ya Rose Wekati. Nimewa salute all my fans for your support. Subscribe my channel, view, share, comment on this video.
Yeah.
Tukutane kwa video next.